Basi mpenzi mtazamaji, maeneo unayoyaona haya ni maeneo ambayo tayari tumepiga hii ni plasta. Ukiangalia upande huu, hii ni plasta, na ukija kuangalia upande huu wa hapa na ukuta huu wote unaona mafundi pia wanaendelea kule. Ukuta huu hii inaitwa ni nilu. Tunapiga nilu kwa sababu tunahitaji tutengeneze hizi kuta ziwe smooth, yaani maji ya tereze yasije yakapenya kuingia kwenye ukuta yakanyonywa na huu ukuta na ukuta ukawa maji maji. Kama unavyoona, njoo huku pia tuone jinsi mafundi wanavyofanya kazi. Watanzania wanataka kuona hivi vitu. Kama unavyoona, hii ndiyo prosida ya tano katika utengenezaji wa bwawa la samaki, na hasa katika bwawa hili la kujenga kutoka ardhini na kuja juu. Kama unavyoona, hii ndiyo process ile ya tano ambayo tayari inawekwa nilu. Njoo na huku muone fundi mwingine. Leo utazungumza pia, maana muda mrefu umekaa bila kuzungumza. Hawa ndio wafanyakazi ambao tupo nao hapa site, wanapiga kazi kama kawaida, lakini kuna mtu muhimu sana katika episode zote tumemsahau. Huyu bwana ni mtu muhimu sana. Huyu ndo anachanganya haya material yote unayoyaona hapa. Mpaka fundi anajenga kila kitu, yeye huyu ndo anachanganya. Hebu zungumza kidogo na Watanzania wanataka kukuona bwana na kukusikia.
Kwa majina anaitwa Steven Barongo. Mimi ndo nafanya kazi zote hizi hapa, kuchanganya simenti, mchanga. Pia nimefurahi sana kwa sababu tulikuwa sijawahi kufanya kazi kama hii ya kutengeneza bwawa. Ninachopenda tu kuambia Watanzania ambao wanatazama hiyo channel ya Sir Wilson waendelee kufuatilia, na kama kuna uwezekano waje kabisa wajifunze, itakuwa vizuri sana.
Haya, basi ni vizuri endelea kuzungumza na Watanzania, lakini nataka uzungumze na vijana, hasa vijana wale ambao wako majumbani wamekaa wanalaumu kila siku kazi hamna. Kijana kama wewe ungekuwa kama wao, manake usingejishughulisha na shughuli kama hizi. Kuna wengine wanasema masharobaro hawawezi kufanya kazi za kujichafua namna hii. Hebu zungumza na hao watu, unazungumza nini na hao watu ambao wanaamini kwamba wao kazi itashuka kutoka kwa Mungu na kuwafikia bila kufanya kazi, bila kutoa jasho?
Ambacho mimi nawashauri tu ni kitu kimoja, na tukisha nukuu rais wa South Africa aliwahi kusema education is a powerful weapon we can use to change the world. Hajakosea sana, kwa sababu tunatakiwa mje mpate elimu vijana, mjifunze ili muwe wajasiriamali, ndio itakuwa ni vizuri sana.
Basi asante sana.
Asante.
Usifikiri kama amekuja hapa eti kwa sababu anafanya kazi ya kuchanganya hizi, sio kama hajasoma. Si umemsikia alivyosema? Education is a powerful weapon. Yaani elimu ni silaha nzito. Kwa hiyo kama huna elimu ni tatizo. Elimu sio lazima uwe na elimu ya juu sana, hapana. Nichukulie kwa huku ni mafundi wangu pia waonekane tukiendelea kufanya kazi. Sio kama lazima usome mpaka ufike juu sana, hapana. Elimu hizi hizi ndogo ndogo za kiujasiriamali zitakutoa maisha. Kuna elimu unaweza kupata kwa masaa mawili tu au nusu saa, lakini hiyo elimu ndio itakufanya wewe ikufungue akili yako, ikubadilishe, ikupeleke katika viwango vya juu kiuchumi. Asante, tunaendelea mpaka tutakapofuga samaki na kuvuna, tutaendelea. Usisahau kusubscribe kwa sababu kila nitakachoposti lazima kikufikie. Asante, Sir Wilson hapa, na wapenda wote. Mungu awabariki. Shalom, shalom.